Niite Mama Riziki Rebeka, mi ni mkaaji wa hapa Mechimeru. Hivi vile mnaona hatuna amani sisi kama wamama. Unapata wamama wanazaa hapa hawapiti. Haya, wanabodaboda wakifika hapa utapata hawaendeshi pikipiki, wanaanguka kwa maji. Haya, shughuli za hapa zimesimama, wanabiashara hawafanyi biashara yao vizuri. Ukiangalia sehemu ya huku kuna boma za watu, maji hivi vile inaenda hivi, malaria imekuwa mingi sana. Sasa tunaomba tu wahusika, hatuna ubaya na haya mnaona, hatuna shida na hatuna ubaya, mtushughulikie tu ili tukaweze kupata amani, vile tulijitokeza asubuhi na mapema tukawapitisha kura, nasi pia tunataka haki yetu.
Kaaji ya Mechimeru tuko na shida. Nalia wamama, hata saa hii nimeshindwa kupeleka mtoto wangu maternity sababu njia imefungwa, hakuna pikipiki kupita. Mtu wa kwanza nini gavana tuokoe kwa sababu wamama sisi ni wanyonge. Kama mnakuja kuomba kura amwangaliangi wanyonge, mimi mnataka kura. Usiye na kuambia baba. Na kusi tukisema tuendelee kutengeneza barabara siku ya leo. Sababu hapa barabara imefunja wamama, imefunja wa baba, tuko na mikwasho.
Ajali mingi.
Leo ifanye kazi. Sema wana wa Mechimeru oye! Oye! Kwa MCA na gavana. Mama, angalia bila niko. Navaa viatu ukiniona ni sana kwa sababu nikivaa kiatu
Njia ni mbaya.
Ya leo tuko kwa maandamano. Tuko kwa maandamano ya hii barabara kutoka huko Mtomola kufika hapa mpaka Kamukuywa, Kimikuyi, hakuna kitu.
Hakuna.
Mama wanaumia, watoto wanaumia, hata kwenda shule hakuna. Barabara hivi. Mama tupamba.
Oye! Ojimeru viva! Viva! Boda boda hoye! Mimi kwa majina naitwa Abel Wanyonyi, mtetezi wa wanyonge. Nataka kuambia serikali yetu ya county government chini ya Mheshimiwa MCA Everton Nganga na Mheshimiwa Gavana Lusaka na Mheshimiwa Makali, tuambie ni nani anahitajika kutengeneza hii barabara ya Mtomolo to Mechimeru, sababu hawawezi tengeneza barabara kutoka Mtomolo kuenda town, watengeneze kutoka Kimikuyi Junction kuenda Mwibale, wasahau Mechimeru. Kwani Mechimeru location tuko na shida gani? Sisi hatuna kura ama shida yetu ni nini? Watuambie kama hawatatengeneza barabara hii, barabara hakuna mtu ataitumia, sababu tutaifunga, sababu mama wakibebwa kama wanaenda kujifungua Mechimeru Hospital wanazalia kwa barabara.
Hata
Ambulance walifunga sababu barabara ni mbaya.
Jina najulikana kama Wycliffe Wanjala. Mimi ni mwana potapota mkaaji wa Mechimeru na nimekasirika sana na barabara venye iko. Nimelia sana, MCA wetu haonekani, Mheshimiwa kama haonekani. Siku ya leo tumepata hapa ajali, watoto wa shule wameumia. Tumeamua kama pota tunafunga njia kama na hata lima MCA. Leo tumeamua maandamano.
Na ni hivyo.
Watu waambie ni nani atalima hii njia. Endelea kuandamana mpaka wenye watalima njia.
Area yenye nimezaliwa mimi ni mkaaji wa Mechimeru.
Wakaaji wa Mechimeru.
Wakaaji wa Mechimeru wamekuja kwangu asubuhi saa ilikuwa saa 11.
Na tumechoka.
Wakaniambia usipotoka tunakutoa na fimbo. Nikamwambia kwangu mimi hamtanitoa na fimbo, huwa nakuja tu nione shida yenu ni nini.
Wapi gavana? Hii barabara ni mbaya.
Kufika hapa nikaona kwa hii barabara wakang'oa kwangu ndizi tatu, wakakuja wakapanda hapa. Ikaonekana vizuri hapa barabara ni mbaya, na sisi wanabodaboda tunajisimamia tukilia Mheshimiwa Gavana Nganga, huyo mheshimiwa tunamuomba akikuja hapa Mechimeru
Gavana. Mheshimiwa Nganga.
Na Lusaka.
na Lusaka wawili wakuje watusaidie hii barabara ikuwe sawa.
Hii barabara imeua watu wengi sana.
Tumeumia sana, tumeua watu kuliko hata kaburi. Sasa hii tuko na shida kutoka hapa Mtomolo mpaka Kimikuyi Junction. Barabara sio sawa.
Na ningependa kusema kwamba hii barabara vile mnapoona watu wamesimama hivi imekatika, na tunaomba governor na mheshimiwa MCA wa hapa kwamba mnapopigiwa kura ni lazima Demand mfanyie watu wenye walimpigia kura. Sasa nawaomba hao watu wawili, sababu hii barabara ni ya county government. Na Bwana Lusaka, umetusahau sana sisi watu wa Sang'alo Ward. Sababu vitu vingi vikikuja Sang'alo Ward huwezi kuja. Hii barabara mnapoona hapa imekatika. Tumepeleka hospitali hapa Mechimeru watu watatu kwa siku mbili. Lakini hata ukienda pia hospitali hakuna dawa, mpaka tunarifaa Bungoma. Sasa mheshimiwa, tunajua ya kwamba huko unafanya kazi na hii ni kipindi yako ya mwisho. Usikuje tunyanyasa watu wa Bungoma County. Usikuje kunyanyasa watu wa Bungoma County sababu walikupigia kura. Mheshimiwa Governor, fanya kazi ukijua kwamba kesho yake mtoto wako ataomba uongozi kwa hii county. Na omu kulalo mali benye ndovu ilipitia pia mtoto wako atapitia. Mtoto wako atataka kura na tutamuuliza vile uliweza kutuongoza hapa. Uongozi wako ni mbaya, Mheshimiwa Governor, rekebisha. Minister wa Roads, tafadhali ukuje utembee hii barabara uone vile iko na ututengeneze barabara. La kama sio hivyo tutakuwa na maandamano mpaka kwa governor na mtatusikiza.
Mimi naitwa Archbishop Ezekiel Wangila Wanyama wa Word of Light National Ministry. Hii barabara sasa imetusumbua sana kutoka Mtomolo hadi Kimikui Junction, pia inasunguka mpaka Sango ikirotate mpaka Sikalame. Barabara haiwezi pitika. Hata ile barabara ya kwenda Sango ni MCA. MCA hawezi tengeneza hiyo barabara. As a leader, kama wamekuchagua waliamini ya kwamba utafanya kazi, just equalize. Fanya kazi bila ubaguzi. Alafu tunaambia yule governor wetu ambaye ako huko na anaitwa Governor Lusaka. We najua unafanyanga kazi, we ni mchapakazi, tafadhali nakuomba kwa siku mbili tatu hivi, leta watu hapa Minister of Roads atengenezee hii barabara. Mliweka hii barabara kwa Nzoia na Nzoia ilianguka kitambo, haina pesa. Sasa sisi tunaumia huku, Nzoia inaumia. Sasa mtusahau vile huwa mnasahau hivyo.
Ya kutoka Mtomolo Mechimeru, kutoka Mechimeru inafika Kimugui, na hiyo barabara inaenda mpaka Mwibale. Hayo malalamisho yenye wamesema ni ukweli, kwa sababu hao ni walipa ushuru. Hiyo barabara tangu mimi nisaliwe, hiyo barabara imekuwa niliipata hapo, na hii barabara mimi tangu nipigiwe kura kuanzia 2017 mimi sijawahi lima hiyo barabara. Wenye walikuwa wanalima hiyo barabara walikuwa watu wa KeRRA. Na sasa wananchi vile wanalalamika, itabidi niende kwa register ya KeRRA niangalie vizuri kama hii barabara iko kwa county ama iko kwa KeRRA. Swali langu kubwa na nataka wananchi wajue, kwa nini barabara KeRRA imelima kuanzia Mwibale inafika Kimugui, ikifika Kimugui inakwamia hapo. Sasa kuanzia Kimugui mpaka Mechimeru Mtomolo, sasa inabadilika kuwa barabara ya MCA ama ya county. Wananchi pia nyinyi mjiulize vizuri. Hiyo barabara mimi nimekuwa MCA kuanzia 2017, mimi sijawahi lima hiyo barabara. Kuna barabara zenye mimi nilikuwa nalima, lakini kwa sababu mmelalamika, msiendelee kulima hiyo barabara mkiharibu, kwa sababu kama program itakuwa ya kulima hiyo barabara lazima tuweke pesa. Kama mimi MCA lazima niweke pesa kwa budget, ama kama itakuwa ya mbunge, mbunge pia lazima aweke hiyo pesa kwa budget ndio walime. Sasa msiharibu barabara mkifikiria ya kwamba wanaweza kuilima saa hizi. Maneno ya serikali inaenda pole pole, inaenda pole pole, na mwisho hiyo barabara wataitengeneza. Sasa msiharibu hiyo barabara. Mimi nimewaomba kama MCA wenu msikuwe na haraka, tutafika mahali mimi nitakaa na mbunge. Mbunge ni rafiki yangu sana, nitakaa na yeye. Na hii vita yenye huenda watu wanasema iko ya mbunge na MCA, mimi sioni kama iko. Sisi ni viongozi wenu, nyinyi mlitupigia sisi kura, tutakaa chini tujadiliane. Kama yeye ana pesa, tuone vile tutatengeneza hiyo barabara. Kama hana pesa, nione vile county tunaweza tumia pesa ya nani ya RMLF hiyo levy ama ya mipangilio nyingine na tutengeneze barabara. Sasa nyinyi mkuwe watulivu. Pesa iko, lakini yote hatuwezi kuweka kwa barabara. Tunaweka pesa polepole kwa miradi ingine, lakini hiyo barabara pia tutaitengeneza. Lakini barabara yenye mimi nimeweka kwa program kulima hii mwaka ya 2024 2025, hiyo barabara kutoka kwa nini kwa dispensary iende mpaka Mtoto Eskalame, na ingine ya kutoka kwa nini kwa Mufule Youth Polytechnic iende mpaka huko Mufule Primary irudi mpaka Nabutola, na mipangilio nyingine Iko ya kujenga pia madarasa hapo Mufule Youth Polytechnic tunajenga workshop na Mechimeru pia tunajenga ECDE na choo. Sasa hiyo pesa yote iko kwa mipangilio na mkuwe watulivu.